Hapa ni kwenye skimu ya umwagiliaji ya zabibu iliyokuwa na sifa ya uzalishaji wa zao hilo mkoani Dodoma, wakizalisha hadi tani 600 kwa mwaka, lakini sasa wakulima wametelekeza mashamba yao. Naibu Waziri wa Kilimo anaamua kufika hapa na kupata maelekezo kutoka kwa mwenyekiti wa wakulima Gulavile Njenzi, yakiainisha sababu ya kufa kwa skimu yenyewe.
Baada ya kuanza mafanikio ndio ikaja changamoto ya ubadiliko ya uongozi, ndio ikatufikisha hapa tulipo sasa.
Maelezo haya yanamsukuma naibu waziri kutembelea maeneo zaidi kujionea ukweli wa mambo, na anapokea taarifa ya afisa kilimo wa wilaya Chamwino Godfrey Mnyamale.
Tubadili mfumo wa kuendesha hili shamba ili liwe na chain moja ya maelekezo, kwamba shamba likiwa lina bodi na likawa na manager ambaye sasa anaweza kutoa instructions za kwamba plot zifanyeje leo, kama ni kukatia mashamba yote yafanyiwe operation kwa wakati mmoja, na kama ni kufanya operation zote zifanyike kwa wakati mmoja, badala ya mfumo wa sasa ambao kila mkulima anakwenda anakuja kwa wakati wake, na baadhi ya wakulima ni watumishi. Shamba ni second option, yani anaweza akaja anaweza asije.
Baada ya maelezo hayo yote, naibu waziri Bashe akaagiza uzalishaji uanze mara moja na waliohujumu wachukuliwe hatua.
Milioni 150 kwanza iwe recovered hiyo hela. Msiwapeleke mahakamani, kwa sababu mahakamani mtaanza kusumbuana kesi. TAKUKURU si yupo hapa?
Ndiyo.
Yes. TAKUKURU wachukue ile ruti yao ya recovery. La pili, ndani ya mwezi huu mmoja kila mwanachama aliyegaiwa shamba hapa aje asafishe shamba lake. Na Mheshimiwa DC, mrajisi wa vyama vya ushirika huko hapa, hata kama ni kiongozi mkubwa namna gani, aje asafishe shamba lake liwe safi.
Pia ameitaka Tume ya Umwagiliaji kwa kushirikiana na wataalamu wa kilimo na taasisi ya TARI kupeleka wataalamu ili warejeshe miundombinu.
Na mkurugenzi, ondoa, unao watu wako wa umwagiliaji wa halmashauri huko?
Ninao mheshimiwa.
Wahamie hapa. Sawa? Na washirikiane na watu wa Tume ya Umwagiliaji kufanya assessment ya mfumo wote huu wa umwagiliaji. Wakati huo wakulima wanaendelea kusafisha mashamba na sisi tunafanya kazi ya kufanya assessment ya mfumo.
Eneo hili ni sehemu ya shamba la zabibu hapa Chinangali ambalo lilikuwa limetelekezwa, lakini sasa serikali imefika hapa na kutoa maagizo ya shamba hili kufufuliwa na kuendeleza uzalishaji kama ilivyokuwa awali. George Mbara, Azam News, Dodoma.